Habari ndugu wadau, karibu kwenye Court Store na Christopher Masami. Hii ni sehemu ya kwanza ya utetezi. Nitazungumza jinsi gani ya kujitetea katika makosa ya jinai, lakini ni sehemu ya kwanza, itakuwa na sehemu zingine, kwa kufuatilia sehemu zingine. Utetezi leo nitazungumza juu ya kilevi. Kilevi ni utetezi, sio utetezi, na ni sehemu gani inatumika au sehemu gani sheria inakubali. Kwa ungana nami katika Court Store, nimepatikana YouTube, napatikana Facebook Court Store na YouTube Court Store. Sasa unapozungumzia katika makosa ya jinai, mpaka kutiwa mtu hatiani inatakiwa vitu viwili viweze kuoneshwa au kuthibitishwa. Moja, inatakiwa ioneshwe state of mind iwe guilty. Yani state of mind ni kwamba akili au fikra za huyu mtu au intention ya huyu mtu alikuwa na evil, alikuwa na nia mbaya ya kufanya uovu, alafu kiwepo kitendo kwamba awe amefanya kitendo kiovu ama awe hajafanya, yani ni kuna act au omission. Kwa hiyo inategemea ni sehemu gani. Kwa hivyo ndio vinasababisha mtu aweze kutiwa hatiani, lakini tu si mpaka viwepo vitu viwili. Kwa kuna wakati mwingine evil act peke yake inaweza kasababisha ikatiwa hatiani bila kuangalia guilty state of mind. Lakini pia motives haisababishi kwamba kwa sababu ulikuwa una nia njema basi ndio ufanye kitendo kiovu. Hapana, haikupi relief yoyote katika kukutia hatiani. Labda katika sehemu, labda katika kuweza kupewa hukumu unaweza ukapunguziwa kutokana na sehemu na sehemu, kwa sababu labda ya motive yako ilikuwa nzima. Sasa tukirudi kwenye kilevi kama utetezi, kilevi si utetezi katika sehemu nyingi. Sheria inakataa kwamba kilevi si utetezi, lakini kuna mazingira ambayo kilevi kinaweza kukubalika kama utetezi. Sasa tutaangalia ni aina gani za kilevi. Kuna kilevi cha hiari na kilevi kisicho cha hiari. Sasa kilevi cha hiari ni hizi wanaita involuntary voluntary intoxication. Hii mara nyingi haina excuse kwenye sheria. Kwa hiyo pale mtu ambapo katika free will akijitambua, akijielewa, ameenda amekunywa, ameenda kanywa pombe, kanunua pombe au kajipa drugs au vitu vingine, mara nyingi alafu akaenda kufanya jinai au kufanya kosa au kufanya kitendo kiovu, haimpi unafuu katika mazingira ya sheria. Kwa mfano Missouri hapa hawaangalii kabisa hilo. Kwa iko hivyo na sehemu nyingi nyingi hivyo vitu hawaangalii. Lakini pia kuna kilevi kisicho cha hiari. Kilevi kisicho cha hiari kinaweza kikampata mtu kwa namna zifuatazo. Moja, mtu anaweza akawa amelewa bila hiari yake kwa kuwekewa kilevi. Kwa kuwekewa kilevi. Mbili, anaweza akawa amefosiwa kutumia kilevi. Tatu, anaweza akawa ni allergy, watu wana allergy. Allergy ikawa imesababisha akawa ikampelekea au ikamsababishia hali ya ulevi. Nne, pia inaweza ikawa ni dawa, ameweza kupewa dawa za kihospitali au kwa utaratibu rasmi, lakini zile dawa zikamsababishia kilevi. Ama pia ukawa ni ikasababishwa na unintended effect ya kitu fulani ikamsababishia ulevi. Kwa hizo ni visababishi mbalimbali za ulevi, za kilevi kisicho cha hiari, yani involuntary intoxication. Sasa watu ambao wamefanya makosa ya jinai katika kilevi wakiwa wamesababishiwa na kilevi kisicho cha hiari, mara nyingi sheria inawaangalia kwa kuwapa unafuu fulani, aidha kwa kuweza kufuta kosa hilo au kupunguza adhabu. Sasa Nini inaangalia katika watu hawa ili kuweza kusababisha kufutiwa kosa au kupunguziwa adhabu? Na hapo ndo inapelekea sasa kilevi kuwa utetezi, kwa sababu tu ulipata kilevi si kwa hiari yako. Lakini ukipata kilevi kwa hiari yako, sheria nyingi sehemu mbalimbali zinakataa kwa mwanzoni tu kabisa kwamba hauwezi ukaitumia kama utetezi. Pia na utetezi wa huu mara nyingi wameucategory kama affirmative defense, yani ni utetezi ambao unaonesha kwamba umefanya kosa. Yani ukiusema huo ni kwamba at the first place kwamba umefanya kosa, lakini kuna vitu fulani kama vitaonekana viko credible, basi unaweza ukaachiwa au ukapunguziwa adhabu hata kama yale makosa umeyafanya. Kwa mfano, nini wanaangalia hapo sasa? Wanaangalia au nini wanatakiwa uthibitishe ili uweze kupunguziwa adhabu au kuachiwa katika misingi hiyo? Wanaangalia kwamba huyu mtu ulevi ulisababisha asitambue kitu anachokifanya. Kwa hiyo unatakiwa uthibitishe sasa kwamba ulevi ulisababisha nisitambue anachokifanya. Kwa mfano wewe ni uko ofisini, labda ukaweza kutumia chakula au ukatumia maji au ukatumia kinywaji katika utaratibu rasmi kabisa. Maana ukienda kununua chakula tunaamini kwamba huwezi ukauliza eti kinafaa kwa matumizi, yani ile ni mkataba. Kwa hiyo ni lazima kinakuwa kinafaa kwa matumizi, ni implied term, fit for the purpose au muulizo. Kwa mfano kwa Marekani chakula kilicholala huwaga hotelini haviuzwi, kwa wanapika mara tatu kwa siku. Kwa hiyo almost inatakiwa iwe fit for the purpose. Kwa umenunua chakula au umenunua kinywaji, umekunywa, either umewekewa au by any means, kikasababisha labda kukawa kuna kilevi ndani yake, kikasababisha kwamba ukashindwa kufanya majukumu yako, labda ukalala ofisini, ukaja kushtuka hivi ukakuta labda sefu imeondoka na wewe ndio ulikuwa ofisini au wewe ndio unafungua au una vitu kama hivyo. Sasa mazingira kama hayo ni kwamba uwezi, mazingira kama hayo ni kwamba ukutimiza wajibu kwa sababu hukufanya wewe, wamefanya wengine, lakini hukutimiza wajibu labda wa kufunga mlango au wa kumzuia mtu au wa nini, kwa sababu ulikuwa kwenye ofisi yako, lakini ukufanya hivyo kwa sababu si kwa dhamira yako, ni kwa sababu ulevi ulisababisha wewe ukalala kwa kupitiliza, ukashindwa kutekeleza majukumu yako au ukashindwa kufanya vitu fulani. Kwa hiyo ile intent, ile state of mind haikuwa, haulikuwa hauna guilty state of mind. Kwa hiyo hapo inaweza ikaeleweka kidogo, lakini sio kwamba eti umeenda kupigana alafu kasema ulikuwa hujui kama unapigana, wakati katika kupigana labda uliweza kupanga kabisa stance, ukaweza yani kuna vitu labda ukawa unaziona kabisa unaziblock au ukutambua, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza ukahojiwa ukaonekana kwamba kuna vitendo labda vikaform kwamba huyu jamaa alitambua kitu anachokifanya. Kwa hiyo ulevi haukuwa kisababishi cha yeye kutokutambua. Lakini pia unatakiwa ueleze kwamba ulevi ulisababisha wewe kutokujua kwamba unachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kwa mfano kuna mtu aliweza kufanya ubakaji. Ubakaji ni kosa la mwanaume kwenye nchi nyingi. Kwa hiyo kuna mtu aliweza kufanya ubakaji. Sasa wakati anabaka aliweza kumfumba mdomo ule binti asiweze kupiga kelele. Lakini alipojitetea alisema yeye hakujua kwamba anachokifanya kwamba ni kosa au sio kosa, kwa sababu alikuwa amelewa. Sasa ilionekana kwamba kama kuweza kujua kama ni kosa au sio kosa, ilikuwaje uliweza kujua kwamba ukimfumba huyu binti mdomo hatapiga kelele? Ina maana kelele hizo hazitosababisha kuita msaada ili aje asaidiwe. Kwa hiyo kuna mazingira kama haya inaonyesha huyu mtu alitambua mwanzoni kabisa kwamba anachokifanya huyu ni ubakaji na ni kosa, ndio maana akaweka na jitihada binafsi za kuweza kufumba yule binti mdomo ili asiweze kujaziwa labda nzi ziweze kuja au watu wasije kuja kuweza kufanya rescue ya namna yoyote. Kwa hiyo hivyo ni vitu wanavyoviangalia vya msingi sana katika kujitetea. Lakini mbali na hapo wanaweza kaangalia tena kwamba labda ile hali ya ulevi iliweza kusababisha ina lack the right state of what The right state of mind katika ili mtu awe free kuingia katika conviction. Kwa wanaweza wakaangalia hiyo, maanake kuna level of state of mind, level of intent, kwamba huyu mtu katika issue hii inaonekana level of intent ilikuwa ni kubwa, yani alidhamiria kwa kiwango kikubwa kutekeleza hili jambo. Kwa hiyo je, ulevi unaweza kusababisha au unaweza kusababisha hiyo level isiweze hiyo level isiwepo ili asiingie katika conviction. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana katika pombe, lakini sio ile dhana tu ya mtaani kwamba mimi nilikuwa nimekunywa kwa sababu nimekunywa basi nimekuja umetukana. Hapana, hapana. Lakini pia kwa upande wa pili kuna baadhi, kwa mfano kuna Marekani kuna baadhi ya majimbo kidogo wanaweza, kuna mazingira machache ambayo yanaweza hii yakaelewa kilevi cha hiari pia. Maana yake pia mtu anaweza akaenda ukanywa, lakini hizo ingredients zikaweza kukusaidia, lakini kwa mazingira machache sana, yani katika circumstances chache sana. Katika kiwango kikubwa kilevi cha hiari hakina utetezi katika makosa ya jinai. Kwenye makosa ya jinai ni ulevi usio wa hiari ndio unaweza uka form ground nzuri kwenye makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Kwa hiyo ile dhana kwamba nimefanya hivyo ni kwa zangu mimi niko bwax, majina ya vijana mara bwax mara nini, haikusababishi uweze kufanya kitendo chochote kile kwa sababu tu umelewa alafu ukawa huru baadaye. Hapana, unaweza ukawajibishwa kwa taratibu za sheria za nchi husika, regardless ulikunywa vipi au na kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni vizuri tu mtu akawa makini, pesa yako mwenyewe, starehe yako mwenyewe isiweze kupelekea hivyo. Lakini ni vizuri pia utaka kutumia utetezi kama huu ukapenda kushirikiana au kumshirikisha pia mwanasheria au msaidizi wa sheria ili aweze kukuguide vizuri, kwa sababu unaweza ukatoa maelezo ambayo yakaonesha vitu vidogo vidogo. Kwa mfano kama huyu jamaa alisema hakujua kama anachokifanya ubakaji ni kosa au sio kosa, lakini alikubali kwa namna moja au nyingine kwamba alimfumba huyu binti mdomo asiweze kupiga kelele. Kwa hiyo ikaonekana kwamba anajichanganya na hiyo vitu, kwamba alitambua nini anachokifanya na vitu kama hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami kama nilivyosema awali. Zidi kunifuatilia katika Court Store, utapata namna mbalimbali za kuweza kujitetea na mambo mengi ya kuhusiana na sheria na mambo ya kijamii kwa ujumla. Asante, asante sana kwa muda wako.